Aha, bwana kimewaka kwa mitandaoni, kwani Steve Nyerere anaendelea kuandamwa kwa mitandaoni na wasanii wenzie. Rapa Wakazi sasa anamwomba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aingilie kati huu mgogoro kwa kuandika ujumbe kupitia Instagram akaunti yake na kumtagi Mama Samia Suluhu Hassan. Ameanza kwa kuandika heshima yako, afu akamtagi Samia Suluhu Hassan na katika mabano akaandika Mama Samia. Akaendeleza kusema kwamba naomba utoe maagizo kwa wizara kupitia Waziri Mchengerwa na Katibu Mkuu Dr. Abbas. Waiambie BASATA kuvunja uongozi wa shirikisho la muziki. Hawajui majukumu yao na pia wanatugawa wasanii kutokana na itikadi za kisiasa. Wamepoteza sifa za uongozi. Huyu ni Ado Novemba. Akawa amemtagi Ado Novemba kwa maana ameweka na klipu yake hapo ambapo alikuwa anaongea maneno fulani hivi. Akaendeleza kusema hapa akisema rais wa shirikisho la muziki anasema amemteua Steve Nyerere awe daraja la shirikisho na serikali, wakati wao shirikisho ndio daraja lenyewe. Ila kibaya zaidi anasema sisi tunaopinga uteuzi ni wanaharakati tu wa vyama vya upinzani. Pia shirikisho linasimama upande wa chama cha Mama Samia, katika mabano akasema CCM, na wao wapo kulinda maslahi na matakwa ya serikali na sio ya wasanii. Akaendelea kusema kwamba kwa kauli hizo ni dhahiri kuwa amepoteza sifa za uongozi, na sisi wasanii ambao tunaamini katika amani, demokrasia na kutofautisha siasa na taasisi za umma na tasnia tumehuzunishwa na kauli hizo na tumepoteza imani na uongozi wake. Katika mabano akasema achilia mbali swala la Steve Mengere, tunataka uongozi huo uvunjwe ili tufanye uchaguzi upya. Nimeongea kama msanii ila pia kama msemaji wa kisekta wa ACT Wazalendo. Viongozi wameonyesha incompetence and self-serving attitude, they must go. Akamaliza kwa kusema natanguliza shukrani chini, akamaliza kusema the leader. Bwana huyo ni ameandika ujumbe kutokana na klipu ambayo rais wa shirikisho mheshimiwa huyu ambaye anaitwa Ado Novemba alikuwa ametoa kauli fulani
Na tunataka daraja la mtu ambaye atatuunganisha shirikisho na serikali, kazi ambayo Steve anaiweza. Hao watu wanaopiga kelele ni wanaharakati, na mkipitia peji zao hizi ni watu ambao wanatukana serikali, wanamsema vibaya kiongozi wetu wa nchi. Hatutaki mtu wa aina hiyo kwenye shirikisho. Shirikisho sio kikundi cha uasi, ni kikundi cha kuhusiana sisi na serikali yetu na chama chetu. Sawa? Wao wakija kuongoza nchi baadaye wataongoza nchi, tutawasupport. Sasa tunaenda na Mama Samia, tunaenda na chama chake Mama Samia. Ndio msimamo wa shirikisho la muziki.
Na hapo ndio rais hapo.
Hatupo kupingana na serikali.
ambao kauli hiyo pia unaweza kuta Roma Mkatoliki pia ameposti kupitia akaunti yake ya Instagram na akaandika tu mchochezi, alafu aka hashtag nonsense hapo. Lakini kabla posti hiyo, Wakazi unaweza kuta alifanya kitu kama hiki hapa, aliposti posti hii hapa ambayo alikuwa anasema tivu yake hatumtaki, alafu akaandika hapa vigezo vya kwamba kwa nini hawamtaki. Jambo la kwanza alisema hakidhi vigezo vya nafasi alizopewa, akaandika hapa spokesman and chief strategist, alafu akasema ameteuliwa kinyume na katiba ya shirikisho. Lakini nyingine akasema sio mwanachama halali wa vyama vya muziki, amewekwa forgery. Lakini nyingine anasema hana weledi, ujuzi, uzoefu na exposure ya kutosha kuwa msemaji wa sanaa ya muziki. Akasema tena viongozi wa shirikisho wanaomkumbatia wanafanya nasi tupoteze imani na wao, hivyo na wao hatuwataki pia. Lakini akasema tumewapa masaa 48 ya kumtengua huku wakijitathmini wao pia. Akasema naomba wasanii tujiunge kwenye vyama vyetu husika, hasa wasanii wenye ushawishi na uchungu na hatima ya muziki wetu, kisha tusapoti movement ya kubadili uongozi na kushiriki kwenye kuleta viongozi wapya watakaotupigania na tupambane kwa maslahi ya ujumla wetu na sio wanaoweka maslahi binafsi. Akamaliza kama kawaida yake kwa kusema the leader. Lakini kuna huyu ambaye alikuja anaitwa Mwijaku, yeye aliposti picha fulani akiwa na Steve Nyerere, yeye binafsi anamkubali na akimwandikia ujumbe huu hapa akisema kuna njia nyingi za kwenda mbele, moja ya njia hizo ni kusimama katika kile unachokiamini. Wazungu wanaitaga consistency. Katika mabano akamwandikia msimamo, stick to what you believe, That's all matter. Afu akaweka mkono fulani hivi kwamba tafsiri yake kama vile ni kama vile akomaa hivi, lakini chini kabisa akaweka caption fulani akisema kazi endelee, Steve Nyerere hang'atuki, akaandika kwa maandishi makubwa. Hayo ni yake Mwijaku, lakini wasanii wengi sana wanakuwa hawamkubali Steve Nyerere, wanaona amewekwa katika mipango fulani ambao haiko sawa. Bwana, una maoni gani kuhusiana na hili? Niandike katika sehemu ya comment section. Nikumbushe kusubscribe kama ulikuwa unatizama video hii na hauja subscribe, basi unaweza kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yapo chini ya video hii ambayo unaitizama, lakini pia utagusa na alama ya kengele itakayojitokeza mara baada ya kugusa neno subscribe. Majina yangu naitwa Abel VGZ. Till next time, bye bye.